Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, watu wamekuwa wakisema ya kwamba William Samoei Arap Ruto ni Mount Kenya peke yao ndio huwa wanakataa stori za William Ruto. Ni Mount Kenya region peke yake ndio William Ruto akifika anafukuzwa. Ni Mount Kenya peke yake ndiye allies wa William Ruto akifika wanasusiwa mikutano zao. But I want to assure you in this video, nataka ujionee mwenyewe kwamba William Ruto entire nation imemkataa live and direct, hadi mwenyewe ameona mambo yamemkataa completely. Kitu ya kwanza guys, Uhuru Kenyatta aliboycott event ambayo iliweza kufanyika pale Uhuru Gardens. Unaona, Jamhuri Day. Uhuru Kenyatta alialikwa, lakini Uhuru Kenyatta hakuweza kuattend. Unaona? Na ni kwa nini Uhuru Kenyatta alikosa kuattend? Tunaenda kuangalia pia. Unaona watu wangu? Kitu ya pili guys, Raila Amolo Odinga aliamua kusupport William Ruto na kumaanisha ngome zote za Raila Amolo Odinga zinafaa ziwe nyuma ya William Ruto zikimsupport. Kila kitu ambacho William Ruto atakuwa anakifanya wawe wanai support. Unaona? Unaona? Wanafaa wawe wana support. Zile kaunti za Raila Amolo Odinga zote, Nyanza region inafaa iwe nyuma ya Raila, inafaa iwe nyuma ya William Samoei Arap Ruto. But ukweli ni kwamba guys, yesterday ngome za Raila Amolo Odinga zote zilikataa story za William Samoei Arap Ruto. Tunataka tuangalie Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu. Unaona, zote zilikataa rambirambi kusomwa ambazo ni za Rais William Ruto za Jamhuri Day. Unaona watu wangu? So huyo ni rais wa Jamhuri la Kenya. Wanamsusia rambirambi zake kuweza kusomwa. So wewe unafikiria nchi imejamu ama haijajamu? Wewe unafikiria Wakenya wamejamu ama hawajajamu? So Nyanza region ni Mount Kenya region. Na kuuliza tu, Nyanza region ni Mount Kenya region? Pale Kitale, mahali ambapo watu walisusia rambirambi za William Ruto kusomwa ni Mount Kenya region. Uasin Gishu County, mahali ambapo watu walisusiwa. Unaona, walisusiwa wasijaribu kusoma rambirambi za William Ruto. Unafikiria ni Mount Kenya? Sio Mount Kenya guys, and I want you yourself uangalie ndio kuja kurealize kwamba William Ruto mambo yake yamemalizwa. Yamemalizwa completely. Even if alikuwa anatafuta Uhuru Kenyatta, but story zake zimeisha. First of all, kabla uangalie guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that hii channel haiwezi grow, haiwezi fika mahali popote bila wewe, bila support yako. Na umekuwa ukinisupport kusema ukweli. So nasema asanteni sana. Mungu pia afungue malango yako yaweze kufunguka, mambo yako yote yaweze kuprosper, uweze kuprosper kwa maisha yako, uweze kufaulu mambo ambayo unajaribu kutarget kuyafanya yaweze kufaulu watu wangu. Kwa hivyo support yako kufikia hapa, if you want me to know that tuna communicate, make sure una like to video kama kawaida ili uonyesha kwamba tuna communicate. Then wale wageni pia musubscribe, then mu like video ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, let us listen jinsi ambavyo William Ruto waliweza kususia rambirambi zake kusomwa. Kwanza tunaanza na Migori. Hebu sikiza.
There is a time to resist and a time to accept. Jamani, simuache tusome speech ya rais. Simuache tusome speech ya rais. Eh?
Mwache tu tusome speech ya rais. Sawa sawa, asante. Haya, thank you.
Unaona guys, so haikuwa rahisi. Huyo ni President of the Republic of Kenya, mambo yake yamekataliwa. Imagine walisusia hadi hakuna kitu kiliweza kusomwa. Unaona watu wangu, so kumaanisha watu wamechoka na William Ruto. Na nikakuonyesha jana, ukiangalia pale pia pale wakati ambapo Jamhuri ilikuwa inaendelea, Jamhuri Day ilikuwa inaendelea pale Uhuru Gardens, then watu hawakuwa wengi kama hapo awali. Unaona, kama hapo miaka zingine ambazo watu huwa wanakuwa wengi zaidi. Unaona watu wangu, so utakuja kuona ya kwamba watu pia walikuwa wanaondoka ondoka, venye nilikuonyesha wakati William Ruto alianza kuzungumza, watu walianza kuondoka. Unaona watu wangu, so now Uhuru Kenyatta aliamua kuboycott. Unaona, aliamua kuboycott, hakuweza kuattend. Why do you think Uhuru Kenyatta alikataa kuattend hiyo event na alikuwa amealikwa na yeye ni former president of the Republic of Kenya? Why do you think? Kitu ya kwanza, Uhuru Kenyatta aliona aibu iwapo ataenda pale na Wakenya wanajua kwamba yeye alikutana na William Ruto na Wakenya, William Ruto, Uhuru Kenyatta aliona venye Wakenya walireact kwa mitandao baada ya yeye kukutana na William Ruto, then I'm sure hangeweza kuattend hiyo event. Unaona watu wangu. Kitu ya pili, Uhuru Kenyatta alijua atakuwa heckled wakati ambapo angekuwa anatambulishwa kwamba uwepo wake pia, wakati ambapo angekuwa anatambulisha uwepo wake pale. Unaona watu wangu, angeweza kuwa heckled, watu wangeshout wakisema kwamba "You must go." Unaona, nyinyi wote mnaweza, oh, hatuwataki. Unaona watu wangu, so Wakenya saizi unajua sio wajinga, wakiamua wameamua. Unaona watu wangu, so that's why unaona Uhuru Kenyatta ali realize vitu kama hizo, so akienda pale hataki aibu, so aliamua kuboycott. Unaona watu wangu, so pia next number 3 utakuja kuona ya kwamba Uhuru Kenyatta alitaka kumwaga Wakenya kwamba yeye ameboycott event ya William Ruto, so Wakenya wajua kwamba yeye hayuko pamoja na William Samoei Arap Ruto, but in our real sense tunatambua siri kati ya William Ruto, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta inaendelea, na wao ndio waliweza kuimpeach Rigathi Gachagua. Unaona, walikuwa wamepanga, na kisa na maana pia utakuja kuona ya kwamba Uhuru Kenyatta pia anajaribu kutafutia familia yake ama watoto wake pia kiti in future. Unaona, so akiingia pale then kuna uwezekano ya William Ruto pia kuendorse one of Uhuru Muigai Kenyatta's sons, unaona, in 2032. Unaona watu wangu, sijui kama tunapatana. Kwa hivyo guys, mambo yamechemka, mambo yamechemka hapa nchini Kenya. William Ruto hana lake. Venye ameungana na Uhuru Kenyatta, then tuna imani ya kwamba Wakenya watawakataa completely, na Wakikuyu pia washakataa tayari, kwa sababu wameona hiyo ndio game ama hiyo ndio William Ruto ameamua kudandia. Unaona watu wangu, so allow me to end from there. Your comments utaniachia kwenye comment section, na usisahau kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans kwa kubonyeza alama ya subscription pale chini ili tuwe familia moja kabisa. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Raipenda Evans, siku njema, bye bye.